You're supposed to make money with energy, not lose money. There are windmills all over Europe. There are windmills all over the place, and they are losers. One thing I've noticed is that the more windmills a country has, the more money that country loses and the worse that country is doing. China makes almost all of the windmills, and yet I haven't been able to find any wind farms in China. Did you ever think of that? It's a good way of looking at it. They're smart. China's very smart. They make them, they sell them for a fortune. They sell them to the stupid people that buy them, but they don't use them themselves. They put up a couple of big wind farms, but they don't use them. They just put them up to show people. Stupid people buy them. The consequences of such destructive policies.
Hotuba ya Trump ya zaidi ya lisali moja aliyoitoa katika mkutano wa World Economic Forum iliyofanyika Uswisi, Davos, Uswisi. Hii hotuba unaweza ukaigawa pande kuu mbili. Kwanza kabisa, Trump kujisifia yeye na uongozi wake na kumkandia au kumbeza mtangulizi wake ambaye ni Joe Biden. Pili, Trump kuitukana wazi wazi Ulaya na kuiambia dunia madhaifu ya Ulaya. Yaani Trump ameivua nguo Ulaya. Kwa nini Trump awe na ujasiri wa kuivua nguo Ulaya? Ndugu zangu, kwa watu mnaojua dunia inavyokwenda sasa hivi, Ulaya inatia huruma. Nilikutana na comment moja, mtu mmoja alikuwa analalamika anasema, "Wewe sio mchambuzi wewe, wewe mshabiki tu." Mimi sio mchambuzi kweli. Mimi uchambuzi nimesomea wapi? Wakati mimi mlala nje wa Kariakoo. Mimi nakufundisha ukweli. Na kama kuna sehemu sijasema ukweli, andika komenti yako ambayo ni ya kunisahihisha mimi, mimi nitaipini kwenye channel. Mbona kuna ile video yangu ya IShowSpeed nikasema IShowSpeed ana miaka 25, 26. Kumbe IShowSpeed ana miaka 21. Tena ndo sijui kafikisha jana, sijui juzi. Nimeipini pale, ni kweli. Mimi sio mchambuzi, mimi ni mtu wa kukuambia ukweli wa dunia inavyokwenda. Ukikataa ni sawa, kwa sababu ndio sifa ya mwalimu. Mwalimu anakufundisha uhalisia. Usipouishi uhalisia utajua mwenyewe. Sote tuliopita shuleni tulifundishwa soda sio kinywaji bora, lakini tumekuja duniani, dunia inakulazimisha soda ni kinywaji bora. Nimekupa mfano. Kwa hiyo unapokuja kwenye channel hii hapa unachukua ukweli tu na ushahidi juu. Sasa Trump amewavua nguo sana ndugu zake. Trump anapata wapi ujasiri? Ulaya ni ya kuonea huruma. Unajua Ulaya ilivyo sasa hivi, linapokuja swala la nishati inabidi iende Urusi. Inapokuja swala la bidhaa inabidi iende China. Inapokuja swala la ulinzi ni Marekani. Angalia jinsi Ulaya inavyotia huruma. Ulaya haina kitu chochote. Hayo mahesabu wa Marekani wameshafanya. Ndio maana nikakwambia dunia ni ya watatu. Huwezi kuwa na nguvu katika dunia ya leo kama huna leverage yoyote. Una kitu gani sokoni? Urusi atakwambia mimi nina nishati. China atakwambia mimi nina manufacturing power. Marekani atakwambia mimi mlinzi. Mimi ndo jambazi kuu. Yaani mimi ndo jambazi la majambazi. Kila mmoja yani kila mtu ana leverage yake, ana kitu cha kuingia nacho duniani. Kazi imebaki kwa Ulaya na Afrika. Yaani by force by fire lazima Amerika yote Marekani ataimiliki. Hawezi kukubali. Mtaji anao. Kwanza ana mtaji wa ujambazi, yeye ndo jambazi kuu. Kwa lazima ataenda mpaka Brazil, atamtishia Brazil, atamtuliza tu. Yaani iwe isiwe, lazima Marekani aimiliki Amerika yote. Na Trump ameshasema Greenland iko kwenye American Hemisphere. Yaani maana yake Greenland iko kwao. Ulaya wana nini? Hawana kitu, inabidi wawasalimie Urusi wapate nishati. Bidhaa zitatoka China. Ulaya imefikaje hapo kwa kutia huruma? Kwa sababu Ulaya ilijengwa kwa ujambazi. Anza historia ya Spain, njoo historia ya Portuguese Wareno, njoo historia ya Waholanzi, njoo historia ya Wataliano, njoo historia ya Mwingereza. Wana nini zaidi ya ujambazi? Kwa hiyo unapotaka kutengeneza picha ya Ulaya ni bara gani? Ulaya ni jambazi aliyezeeka, hana tena nguvu za kufanya ujambazi. Na jambazi ambaye alitengenezwa na Ulaya ili aje ailinde Ulaya ni Marekani. Sasa Marekani anaona too expensive. Siwezi tena kukubeba Ulaya, imetoka hiyo. Mimi siwezi tena kukubeba kukulinda. Hao ambao ni maadui zako, nenda kapatane nao, mimi siwezi tena.
That's the meaning, ndio maana yake. Ulaya inatia huruma. Sasa hii Ulaya inayokwenda kusambaratika, watarudi Afrika kwa hasira ya ajabu. Tusipojitambua sisi wenyewe wa Afrika, tutakuja kutawaliwa upya. Waholanzi, Waingereza, Wafaransa watarudi kwa staili mpya. Kizuri ni kwamba wakija watakuja kukutana na Mchina, Mrusi, Marekani. Hapo ndipo shida inapokuja. Sasa Mrusi atakuja atakwambia, oya, tuingie mkataba mimi na wewe, nitakupa teknolojia ya kuchimba madini yako. Yaani ukifanya urafiki na Urusi kuna kitu unaweza kukipata kwake. Ukifanya urafiki labda na China kuna kitu unaweza ukakipata kwake. Ukifanya urafiki na Uingereza tunapata nini? I don't know, niambieni Uingereza kuna nini? Ujerumani? Au ni majambazi wazee, they've nothing to offer now. They've sold everything. Wameuza kila kitu. Yaani alafu kingine, unajua mimi ni mtu pragmatic sana, yaani mtu ninayejua uhalisia. Unavyo teknolojia ambayo Ulaya walikuwa nayo hiyo miaka ya 1800 na mpaka ikuja 1900, si walipora? Unafikiri teknolojia inaokotwaje? Hakuna mtu anayezaliwa na teknolojia. Teknolojia unakusanya ma technician ndio unaizalisha hiyo teknolojia. Kila siku nawapa taarifa, Silicon Bay ya Marekani haiendeshwi na Wamarekani. Pale pamejaa wa China, pamejaa Wahindi, wa Japan, hizo damdamu hizo za Asia, za Afrika kidogo. Wewe wazungu waambie wakasome, wasome masomo magumu, wakati unaweza ukavua nguo ukaingiza hela nyingi. Ndugu zangu, unajua kuna niongeje? Unajua jamii ambazo zinawalelea watoto katika asili yao ndio zinaiongoza ile Marekani. Kivipi? Mimi nitatoa mfano halisi wa Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam ni sehemu ambayo ni rahisi sana kupoteza asili yako. Sawa? Manake kama Mchaga akimzaa mtoto ndani ya Dar es Salaam afu akamwacha yule mtoto alelewe na tamaduni za Dar es Salaam, yule mtoto anapotea. Hivyo hivyo Mwaya akimwacha mwanae, hivyo hivyo Mkuria. So what do I mean? Pale Marekani wale intellectual ni hizi damu za Asia ambazo zinawalea watoto wao kwa ile misingi ya Asia. Yaani wale wenye akili kubwa au wasomi wakubwa kama huyu dogo ambaye Zuckerberg alikuwa anamuofa sijui mshahara mabilioni mangapi kumwajiri, sijui alifanikiwa. Ukimwangalia ni damu ya Asia, sio damu ya Ulaya. Yaani bado zile IQ kubwa za kuiendesha Marekani zinatoka Asia na sio hapa Europe. Kwa nini Europe hawazalishi zile big mind, yani zile IQ? Kwa sababu Europe wana zile mentality za uongozi. Yaani mzungu ana ile akili ya mimi ni kiongozi. Kwa hawezi kuumiza kichwa au engineer mkubwa au awe technician mkubwa, hakuna, hawezi kupoteza huo muda. Sasa hiyo ndio imefanya Ulaya, kizazi cha Ulaya kimekufa totally. Halafu kingine, kumbuka kizazi cha Ulaya hakiongezeki, hawazaani. Kitu kingine ambacho Trump amejisifia na huwa nimekuwa nikikisema na wengi huwa mnielewi, ni Marekani kuwa dampo kuliko kuzalisha. Sasa ametumia hii sentensi nimeipenda kwamba factory are moving back, viwanda vinarudi.
Hundreds of big factories, car plants are moving back to the United States. They're coming in from Canada. They're coming in from Mexico, from Japan. Japan's coming in and building plants here in order to avoid tariffs.
Swala la kujiuliza ni kitu gani kilisababisha hivyo viwanda vikaondoka? Uzalishaji ulikuwa wa bei ghali zaidi. Kwa hiyo ikabidi Wamarekani wavifunge viwanda vyao, wavipeleke kwenye nchi nyingine, wakazalishe bidhaa sehemu nyingine, waje waziuze ndani ya nchi yao. Kwa nini? Kwa sababu kuzalisha bidhaa ndani ya nchi yao ilikuwa ni gharama zaidi. Kwa hiyo ikabidi Wamarekani wenyewe wafunge viwanda vyao wavipeleke sehemu nyingine. Kule walikovipeleka viwanda vyao, usisahau waliacha teknolojia pia. Kwa hiyo tayari hata kama wanarudi kuja kuvifunga tena viwanda vyao kwao vilipotoka, wameshachelewa. Yaani bidhaa itakayozalishwa Marekani itauzwa hapo hapo Marekani kwa gharama za uzalishaji zilivyo juu. Kwa hiyo soko la Afrika bado Mchina atabaki nalo, soko la Ulaya bado Mchina atabaki nalo. Hilo lazima uwe nalo. Atakachokifanya Trump ni kwamba ataongeza ushuru kwa bidhaa zinazokwenda nchini kwake, kuzuia bidhaa nyingine ambazo anazizalisha yeye zisiingie kwenye nchi yake. Ndicho kitu ambacho Wamarekani watakifanya.
Basically soko la Marekani ni kubwa, watu milioni 300 plus ni kubwa. Kwa hiyo kama watataka kutengeneza soko kama la China wataweza, lakini ukweli ni kwamba bidhaa yao haiwezi kutoka ikaja kushindana na Mchina. Hiyo lazima wakubaliane nayo. Kwa hiyo amejigamba kwamba wanarudisha viwanda ndani kwenye nchi yao. Kingine cha ajabu kabisa ni Trump kuusifia mji wake mkuu ambao aliweka chini ya jeshi.
Washington, D.C. is the safest place now in the United States. It was a very dangerous place to walk. And now you can walk with your wife, your kids, right through the middle of the city. Right now, Washington, D.C. is as safe as it gets. It was one of the most unsafe, I had to admit. We sent in the military, the National Guard. Within 2 months, it was great. Within 3 months, it's like a really great place and a safe place and a beautiful place. It's even been cleaned up. The graffiti's gone. The fences are gone. We don't have to worry about fences anymore.
Kumbuka hapa Trump yuko ugenini jamani. Anaanza kuusifia mji wake mkuu kwamba sasa hivi ni salama, unaweza ukapita, uhalifu nimezuia. Ndugu zangu, hichi ni kitu cha kujisifia kweli? Yaani usalama wa nyumbani kwako ni kitu ambacho kingekuwa ni maisha ya kawaida. Lakini imagine Trump anajigamba usalama wa Washington. Yaani hiyo ni hoja kubwa sana au kuambia watu kwamba Washington ni salama. Yaani natengeneza picha, ingekuwa ni rais wetu yuko katika platform kama hii ya sana, anaanza kuambia wazungu sijui Dodoma ni salama, Dar es Salaam ni salama. Hicho ni kitu cha kawaida. Kwangu mimi hii ndio ile nayounganisha doti kwamba huyu bwana hakustahili kuwa rais, ila kwa sababu Marekani kiongozi wa nchi sio kwa ajili ya raia bali kikundi fulani cha watu, ndio maana wanaweza wakamuokota mtu yeyote wakamfanyia rais. Lakini kwenye mataifa ambayo yanajitambua, Trump angetakiwa abaki kwenye masuala yake ya biashara. Bwana hakustahili kuwa rais, anavyoteleza teleza kuwatukana wenzake, yaani anaongea vitu ambavyo havi make sense. Trump wako wasahau wa Somali. Hakuambia tulifikiri wa Somali ni wajinga wajinga, kumbe wa Somali ni wajanja. Wamechukulia mabilioni kama yote hayo. Sikilize hapo mwenyewe anachokisema.
But equally importantly, we're cracking down on more than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. Can you believe that Somalian, they turned out to be higher IQ than we thought. I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money? And we have, they're pirates, they're good pirates, right? But we shoot them out of the water just like we shoot the drug boats out. They're not pirating too many boats lately, do you notice?
Ndugu zangu, wazungu wanadharau. Yaani kwa statement hii ya bwana Trump anadhihirisha ni namna gani wazungu wanadharau. Kwamba akili yao walifikiri wa Somali ni wajinga wajinga tu. Lakini ukweli ni kwamba ukishafanikiwa ndio unapata maadui. Yaani lazima tutengeneze hivyo. Wasomali wamefanikiwa. Na mafanikio ya Wasomali ni mfumo wameutengeneza. Wao kama jamii wakafanikiwa. Asikuchote mtu akili eti kwamba mafanikio ya Wasomali ni kwa huo udanganyifu sijui na nini. Okay, anyway, tuchukulie kwamba wanafanya hizo fraud kama anavyosema. Lakini kama inafanikiwa jamii kama jamii, unajua wazungu wanapenda kuivamia jamii kama jamii ili waiharibu ile jamii kwa kutumia mfumo wao wa maisha wa individualistic, kwamba kila mtu kivyake vyake. Ndio maana mimi hizi elimu za mafanikio za individualistic sipendagi hata kuzisikiliza, kwa sababu siamini katika individual, mimi naamini katika jumuiya. Kwa sababu hao wenyewe, yani mfano halisi kwamba mafanikio katika mwavuli wa individualistic, yani ubinafsi, sio mazuri, ni huko kwao, kwamba jamii yao sasa hivi inafika mwisho. Yani ukiniambia anguko la Marekani kiini chake ni nini? Kiini chake ni mfumo wa maisha wa kijamii, family structure ya Marekani very satanic. Huwezi kuniambia nikifanikiwa mimi eti mafanikio ni ya kwangu, ninunue marozirozi, nianze kujiachia sijui manini. No, mimi sikuwa hivi kwa juhudi zangu, kuna jamii ili sacrifice mimi kuwa hivi. That's how we should structure our society. Wa China wako pale kwa staili hiyo. Lazima niwe nawataja hawa marole model wangu, China, Iran and Russia, kwa sababu mfumo wa hawa watu wa kimaisha sio individualistic. Serikali ni mafia wa kila kitu. Lazima tuige huo mfano. Usibaki kwa akili wewe kwamba eti Mo ni tajiri kwa sababu ana akili sana, Bakhresa ni tajiri kwa sababu ana akili sana. Ziko sera Zinazowabeba hao watu, na tukiziacha hizi sera, kuna siku mtaamka Tanzania nzima wamegawana watu 10. Somo kubwa ambalo nimelipata kwenye hotuba ya Trump ni kwamba dunia ni ya watatu rasmi: China, Marekani na Urusi. Kwa hiyo dunia sio ya mmoja tena. Kwa hiyo ni muda sisi wa Tanzania kurekebisha sera zetu ambazo ziliandikwa kwa kulazimishwa na magharibi kwa faida ya watu wa magharibi. Hicho lazima tuambie serikali, tunajua sera zetu ni western scripted policy. So it's time now to change this western scripted policy for the sake of Tanzanian generation, kizazi cha sasa na kizazi kijacho. It's a process, serikali. It's a process to change this policy for the sake of our generation. Lazima tutoke kwenye hizi sera ambazo rais anatuambia ukienda kule kuomba misaada lazima uwape listi nzima ya waajiriwa wako, unawalipaje. Ile video ilinitisha, yule aliyenitumia namshukuru sana. Kumbe wanajidhalilisha hivyo marais wetu. Ndugu zangu, ni lazima tuiambie serikali sisi sio wajinga, bali tulilazimishwa na western controlled which has already collapsed. So it's time now to write our policy for the sake of our generations. Watanzania, tuelimike, tusio wasomi.